Mdundo wa Hindi kama enzi za Sancho ni sawa na upishi goli kutoka kwa mpishi Pancho. Ni shughuli toka mtoto toka time ya mtoto toka studio yote sahau. Ifani misho mboko halali na waza soko siku hadi na yauze kama vile Jay-Z. Mama, keep it rocking, keep it dropping, keep it up the show. Keep it jumping, keep it pumping, keep it smoking. Kikiwi inacheza, pakavu na teleza, you can stop me sana sana nitakupoteza wala.
Nasib Ramadhani anapiga ngumi kama cherani, anapiga ngumi kama cherani. Party man Nasib Ramadhani, wewe uogopi?
Hatari, hatari.
Wewe uogopi? Bani paki umenitamini hiyo? Bana, kunazidi kukucha, mambo yanazidi kuwa matamu.
Na labda nikukumbushe Doto,
Maanake hata hili pambano hili, unasemaje hili pambano?
labda nikukumbushe Doto, hii ni rematch. Nasibu kajiuliza, kajitathmini, kaona anatosha kurudia ili pambano, na ndo maana hili pambano leo hii linarudiwa.
Na nilikwambia mtu anayejiuliza uogope,
Lakini kumbuka anakutana na mlisi halali wa King Master Kinyogoli.
kajua anapotea.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana, kwanza napenda kushukuru, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote kwa yote, na pia tunashukuru pia Azamu kwa kupambana mpaka wamerudi. Tulikuwa tunakufa njaa kweli, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu ajalia Azamu amerudi. Kwa ninachosema kwamba jamani, sijui niseme vipi, tarehe 26 mwezi wa 7 unaambiwa mkono huu hakuna kubaki mtu, na mkono huu ndio utampiga mtu atalala mapema. Kwa hiyo nasema tu kwamba sipati picha nimwangalia, najua kabisa sasa hivi nitaanza kupiga waganga aliyopanda mara kwanza wale. Wale ndio waganga wake, napiga waganga afu yeye anakuja kumpiga yeye. Na hiki kikombe hiki mtoto kautaka tena, umeona? Hii inamaanisha hivyo, mtoto kautaka tena. Kwa hiyo nitampiga kama ninavyompiga, namtikisa ya maji haya. Mwisho siku na namwaga. Kwa hiyo kazi anayo.
Assalamu alaikum. Yesu asifiwe. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kushukuru Azam. Pili napenda kuwashukuru Feirozi. Niseme kwamba huyu kaja kucheza kwa ajili ya njaa. Ndio maana aliruka ruka muda wote katikati kwa sababu ngumi zilikuwa hazionyeshwi. Sasa njaa imemshika, ameamua kukubali. Sasa kisasi lazima kilipwe. Kisasi lazima kilipwe kwa damu na jasho.
Inategemea unamlipa nani kisasi, kwa sababu nikisema kipigo kiko pale pale sijawahi kupiga kwenye nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kazi inaendelea. Mabibo anakuja kuiangusha tena Mabibo kwa mara ya pili. Nachosema tu kwamba jamani, naomba lipieni ving'amuzi vya Azam mapema na TV zenu za ukutani mzifunge vizuri, kwa sababu nikimkosa nitakuja kupiga TV yako nyumbani kwako. Usishangae. Kwa hiyo kipigo kiko pale pale.
Nimwambie na nimkumbushe, katika rekodi yangu sijawahi kupigwa mara mbili Tanzania.
Namwambia promoter Semunyu, huyu namwangalia Ibra Michael Jackson tunampiga mapema tu. Namwambia promoter kwa sababu najua kabisa akakubali mechi kwa ajili ya njaa. Kama akishinda katika hela yangu mgie milioni 1 promoter Semunyu.
Mama, mama. Hayo maneno Hayo maneno kuna mwenzie aliongeaga zamani sana.
Nimeongea hapo.
Lakini kilichotokea pengine akaenda kudai hela, lakini tuseme tu kwamba Promoter Semunyu wala tunamshukuru sana kwa support kubwa kwa kuandaa hili kwamba sasa amerudi naye karudi. Ila tuseme tu kwamba mimi sipendaje kuongea sana. Ila mikono yangu haichekeshi. Nafanya kazi. Mtamuona launi ya mapema tu. Tunamaliza mchezo. Sitaki watu siku ile wasumbuke, wakae wasubirie sio mpaka wasinzie. Hapa naenda kusinzia mapema tu. Tunamaliza. Yaani sitakuongea na nitampiga hivi ninavyoongea hivi hivi. Sicheki, sinuni wala sichekeshi. Nampiga hivi hivi, yani nimesimama hivi. Ona sura yangu hii. Nampiga hivi ninavyoangalia nyinyi hivi. Nitakuwa namwangalia yeye.
Musa subiri. Ibra subiri hapo hapo kwanza. Bana, umeamua kujiuliza. Sawa? Umegundua nini mpaka umeamua kujiuliza? Yaani nini umegundua mpaka umeamua kwamba unamtaka tena Ibra?
Kwenye boxing kujiuliza ni kawaida. Na kushindwa mara moja si kama utashindwa siku zote, na ukiangalia pambano aliloshinda ni miaka kadhaa iliyopita. Ukiangalia miaka ile na sasa hivi ni kuna utofauti mkubwa sana. Nishacheza fight nyingi ngumu kubwa nyingi. Kwa hiyo Ibrahim Class nikimwangalia kwa hapa Tanzania, mechi nyingi alikuwa anabeba bebwa na marefa. Anapigwa, hajapigwa kutokana marefa walikuwa wanambeba zaidi. Lakini sasa wote sisi wa Tanzania, majaji wa Tanzania, sisi wote wa Tanzania, subiri tuone kama atashinda au kwa upendeleo. Hii nadhani ni ndo tarehe 26 ndio siku yake ya kupotea mazima yani.
Kwa hiyo unataka kuhakikishia wananchi kwamba tarehe 26 Ibra akikanyaga kwenye ardhi ya Leaders Club ni kwamba anadhalilika.
Tena namuombea kwa Mungu afike akiwa na afya njema ili nimpige. Sitaki kuona kusema sijui bega sijui kisigino. Mimi nataka akiwa na akili zake timamu. Maana mimi sibahatishi siku zote, nafanya kile kitu ambacho nilichotrainiwa ndo naenda kuwaonyesha. Yaani kuna burudani. Kitu ambacho nawaambia mashabiki zangu waandae peni na daftari kwa ajili ya somo tu.
Sawa. Musa, hebu muulize maswali mawili Ibra.
Nabii. Ibra, siku zote mtu akijiuliza akirudi tena, kwa maana kuna kitu amekiona kwake yeye kinaweza kikamnufaisha. Lakini pia umeitwa Jab Master na unatokea kwenye gym ya mkongwe kabisa Habib Kinyogoli. Unaizungumziaje hii rematch kwa upande wako?
Kwanza naomba niwakumbushe ndugu zangu wana Tabata na Watanzania nzima kwa jumla. Mara kwanza alisema yeye bongo ngumi sparring, bongo sparring. Lakini kampiga na kuonyesha bongo mabondia tupo. Na sasa nataka kujiuliza. Yaani mimi ni sijui nisemeje. Nachosema tu kwamba Nasibu Kayatimba. Na chengine uzuri pale Leaders Club pana makaburi pembeni. Kwa hiyo tukitoka pale tu tunampeleka pale pale. Kwa hiyo yani tunamaliza mapema. Sitaki kuongea vitu vingi sana kwa sababu mchezo kautaka mwenyewe, mtoto kautaka tena na ataukalia tena. Yaani haina kona kona.
Bwana Dodi, na swali moja la upendeleo kutoka kwa Loveness. Loveness, sogea. Loveness ni miongoni mwa watu ambaye amejoin kwenye gym ya Ibra.
Ndio.
Na yeye ni mtu ambaye anasifika, ni mwanamke anayesifika kwa kubeba vitu vizito.
Ndio.
Acha naye tumsikilize japo kwa ufupi. Unamzungumziaje Ibra Loveness?
Mabibo, mambo vipi?